Dua aliyokuwa akiomba Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalamu, ambayo alikuwa akiitumia kuwaponyeshea watu maradhi na hata nyakati nyingine kuwafufulia wafu waliokufa kwa dua hiyo. Nabii Isa ambaye wenzetu wa upande wa pili wanamfahamu kama Yesu. Naam, hivi vitu vipo, hatujui vitu vingi sana, lakini tunavyovijua tunavijua vizuri. Wale wenzetu wapenda dalili, wale wa umetoa wapi, umepata wapi. Mkononi hapa nina kitabu, mkononi hapa nina kitabu. Kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu vikongwe sana, kama unavyokiona. Hiki ni kitabu kikongwe, kimesha chanika chanika, cha zamani mno kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Qasasul Anbiya. Kuna visa vya mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mitume na manabii wote visa vyao vipo humu. Hata kisa cha Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalamu na hii dua yake ambayo nataka nikuonyeshe katika kitabu hiki pia kipo humu. Sasa swali lingine ambalo linaweza likazuka ni kwamba Nabii Isa aliongea lugha gani na kwa nini dua hiyo iwe katika Kiarabu? Swali hilo najua litazuka kwamba lugha aliyoiongea Nabii Isa na dua hii kuwepo katika lugha ya Kiarabu, hapa inakuwaje kuwaje? Swali hilo liweke kiporo, inshallah nitakuja kulifafanua katika posti zijazo, ili posti hii isiwe ndefu sana ikakuchosha. So come with me, ngoja nikuonyeshe dua aliyoiomba Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, aliyokuwa akifanya kuwatibia watu magonjwa na maradhi yao na hata kufufua vilivyokufa. Come with me. Naam, sasa kabla hatujaanza kusema huyu ni Nabii Isa gani, pengine sio Isa yule Nabii Isa tunamjua sisi kwa jina lingine la Yesu, labda kuna Isa mwingine. Hapa juu inasema babu fi dhikri rujui Maryam wa Isa alayhima assalamu ila biladihima ba'da mauti Hardus. Ni mlango unaohusiana na kurudi au kurejea kwa Nabiullahi Isa ambaye mama yake ni Maryam, maanake huyu ni Isa ibnu Maryam alayhima assalamu, ya alayhima assalamu. Ni kuonyesha kwamba Nabiullahi Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio maana inakuja hii kauli ya alayhima assalam. Sasa nitaruka baadhi ya maneno hapa, nitaenda katika sherhe fupi kidogo kuelekea katika hiyo dua aliyokuwa akifanya. Inasema falamma tammat 30 sanatan auha Allahu ta'ala ilayhi an yubarriza linnasi wa yad'uhum ila Allah. Alipotimiza umri wa miaka 30 Nabii Isa, Mwenyezi Mungu alimpa uhai wa kuanza kuwahubiria watu, lakini pia kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wadrib lahumul amthala, na kuwatolea mifano mbalimbali, wayudawi almardha, na hata alikuwa akiwaponyesha watu maradhi yao, wazumna walumyana walmajanina, watu wenye shida mbalimbali, vipofu, wasioona, wenye ugonjwa wa akili, wayuqamiu shayatina, na hata watu wenye matatizo ya kishaitani alikuwa akiondoa, wayasjuruhum wayadulluhum, na alikuwa akiyafukuza hayo mashaitani katika vichwa vya watu. Wakanu yamutuna min khawfihi, hata baadhi ya mashaitani yalikuwa yakifa kwa kumuona tu Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Fafa'ala ma amarahu bihi fa ahabbahu nasu, basi alikuwa akifanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha na watu wakatokea kumpenda. Wamalu ilaihi, na watu wakatokea kumkimbilia kwa shida zao mbalimbali. Wastanasu bihi, na kumuomba msaada. Wakathurat atba'uhu, na wafuasi wake wakawa wanaongezeka kila leo. Wa ala dhikruhu, na utaji wake ukawa umeenea sana. Warubama ijtamaa alaihi min almardha wazumna fi saati alwahida 50,000, hata baadhi ya nyakati watu wenye maradhi mbalimbali na shida zao walikuwa wakikusanyika kwa wakati mmoja mpaka watu 50,000. Faman ataqa minhum an yamshi ilaihi, alikuwa akiweza kutembea kwa miguu kwenda kumfuata Isa, alikuwa masha ilaihi, alikuwa akienda. Waman lam yatiq, na alikuwa na yule ambaye alikuwa hawezi, wasala ilaihi Isa alayhi salam, Nabiullahi Isa alikuwa akimfuata yeye mwenyewe yule ambaye alikuwa hawezi kutembea kwa miguu. Wa inama kana yudawihim biduai, na alikuwa akiwafanyia dua, akiwatibia kwa dua, bisharti imani, kwa sharti tu la kuwa na imani. Wa duauhu alladhi kana yashfi bihi almardha, na dua ambayo alikuwa akiwaponyeshea watu maradhi yao. Wa yuhyi bihi almauta, na hata kufufua vilivyokufa.
Ni hii hapa inasema: Allahumma anta ilahu man fis samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka wa anta jabbaru man fis samawati wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Naam, wa anta maliku man fis samawati wa maliku man fil ardi la malika fihima ghairuka wa anta hakamu man fis samawati wa hakamu man fil ardi la hakama fihima ghairuka qudratuka fil ardi ka qudratika fis samaa wa sultanuka fil ardi ka sultanika fis samai as'aluka bi asma'ika alkirami innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii ndio ambayo alikuwa akiisoma Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalamu kuponyeshea magonjwa na hata kufufua wafu. Hatujui vingi, lakini tunachokijua tunajua vizuri. Naitwa Sheikh Sharifu Saidi John. Assalamu alaikum.